Mr. President, welcome, welcome.
Marais na viongozi wa serikali wa nchi mbalimbali kutoka bara la Afrika wanakutana jijini Nairobi kwenye mkutano wa kimataifa wa maendeleo kwa ushirikiano na Benki ya Dunia, IDA. Baadhi ya marais waliohudhuria mkutano huo ni Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, Nana Akufo-Addo wa Ghana na Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Wengine ni Julius Maada Bio wa Sierra Leone, Azali Assoumani wa Comoros, Mohamed Ghazouani wa Mauritania, Faustin Archange Touadera wa Afrika ya Kati, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia na Andry Rajoelina wa Madagascar.
By investing in IDA, we unlock 60%.
Mbali na viongozi wa nchi mbalimbali, mkutano huo unahudhuriwa na viongozi wa mashirika ya kiraia, vijana na wadau wengine wa maendeleo kujadiliana kuhusu miradi ya maendeleo inayopaswa kutekelezwa barani Afrika kwa kupata msaada wa wadau wa maendeleo.
We as African heads of state and government commit to play our part by taking deliberate and robust actions to improve fiscal discipline, increase domestic revenue mobilization, develop investor-friendly policies, and enhance anti-corruption measures. IDA exemplifies the best of global cooperation, characterized by compassion, lasting dedication, and a fruitful collaboration. By fortifying IDA, we do more than just honor these values. We significantly enhance our joint ability to tackle global challenges.
Mpango huo wa maendeleo ya kimataifa unaoshirikiana na Benki ya Dunia una miradi kwenye nchi 75 duniani.
We believe that it should be a collective effort to highlight both the impactful success stories of IDA and the potential that IDA still has. Indeed, IDA has great potential to help its recipients to leverage resources from other partners.
Baada ya kuundwa mwaka 1960, lengo la muungano huo ulikuwa ni kusaidia mataifa maskini kupambana na umaskini kwa kuwezesha utoaji wa mikopo kwa riba ya chini kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kuweza usawa na kuboresha maisha ya watu.
More than half of African countries are debt distressed. Ghana is currently going through the restructuring of her debts under the G20 Common Framework, which we all know is a slow process and needs to be stepped up. At the same time, we're suffering from the increasing effects of climate change and the devastations caused by COVID-19 and other adverse global developments. Doubling IDA to provide more concessional facilities to our countries is of utmost importance to help us cope with these challenges. The intersection between climate and debt makes imperative the need to reform the global financial architecture in a way that delivers more resources to our countries to help address the current polycrises affecting our development and that of future generations.
Mbali na Benki ya Dunia, mataifa zaidi ya 30 yakiwemo China, Chile, India, Korea Kusini na Uturuki ni miongoni mwa nchi wafadhili wa mradi huo.
Ki.
Katika mwaka wa fedha uliokamilika Juni mwaka 2023, IDA ilitoa dola bilioni 34.2 kwa ajili ya msaada, huku mataifa ya Afrika yakipokea asilimia 75 ya fedha hizo kwa ajili ya maendeleo. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Dialogue républicain, à faire preuve, à faire œuvre utile en contribuant massivement à la 21e République.